Kwanza iliishia bila bila, lakini kipindi cha pili mwanzoni ukawaleta David Rishura, ukamleta Marvin Omondi, lakini pia ukaongeza nguvu tu ndani ya midfield yako na mwisho wa siku umepata goli moja. Coach, unazungumziaje mchezo wenyewe?
Mchezo ulikuwa mzuri na cha kwanza ni tuliheshimu mpinzani kwa sababu ni timu ambayo ina vijana na wanacheza, kwa hiyo hali ya uwanja lazima uwe makini. Sisi ni tuko na pressure ya kupata point tatu kuliko anyone. Kwa hiyo napasha kuwa na hesabu. Kipindi cha kwanza ni nadhani kama sijakosea, kuna goli tulikuwa tulipata, refa hajaamua, basi tulipush tukawafanyia hiyo changes second half ambayo imetupa hiyo magoli moja. Baadaye tena nikachange ili niweze ku maintain na hilo, kwa sababu muhimu kwanza ni point tatu. Kwa hiyo nashukuru Mungu imeenda sawa, Mungu akabariki mipango, kwa hiyo nashukuru Mungu. Yeah.
Lakini pia Marvin Omondi alikuwa analeta kitu tofauti. Ni kipi ambacho ulikikosa kwa midfield yako ili kuweza kuongeza nguvu?
Nikwambia ni plan A, ni plan A na B. Aliyeanza aliweza ku maintain katikati, nilisubiri yeye aingie aweze kusaidia ile pressure ya juu, kwa sababu walikuwa wanacheza offside trap, so nilihitaji mtu anaweza kufanya ile box to box, ndio sababu nimekuwa nimempa 045 minutes ili aweze kunipa 100% kama gisa alifanya. Yeah.
Kocha, na sasa mapambano yanazidi kuendelea, kila mtu anashinda mechi zake.
Yeah, ndio hiyo, kila mtu ashinde mechi zake afu then tutajuana huko mwisho huko. Alright, so.
Asante coach na kila la heri kwa mchezo wenu.